Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea mezani ni kuhusiana na makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club ama timu ya wananchi. Hatimaye siku ya leo tumeweza kushuhudia hukumu nzito kutoka TFF ambapo tunaona shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, yani Tanzania Football Federation, limeweza kumfungia makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuto kujihusisha na mpira kwa muda wa miaka 5 na ameweza kupigwa faini ya shilingi milioni 5. Hii ni pigo zito kwa klabu ya soka Yanga kwa sababu ukiangalia aliyekuwa afisa habari wa klabu ya soka ya Yanga Hassan Bumbuli, kwa upande wake naye tuliona aliweza kufungiwa kuto kujihusisha na mpira wa miguu, lakini kwa upande wake tuliona aliweza kukata rufaa kisa akashinda hukumu hiyo. Sasa ni zamu ya Fredrick Mwakalebela. Hili ni pigo zito na ni taarifa mbaya kwa wadau wa soka hususan mashabiki wa klabu ya soka Yanga, ambapo kupitia ukurasa wa Instagram wa Tanzania Football TFF wameweza kuposti taarifa hiyo, ambapo wameweza kuposti barua inayosema hivi: Taarifa: Kamati ya maadili ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limemfungia miaka 5 makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga Fredrick Mwakalebela kujihusisha na mpira wa miguu ndani na nje ya nchi kwa makosa ya kimaadili. Mwakalebela pia ametozwa faini ya shilingi milioni 5 taslim baada ya kutiwa hatiani kwa kutoa maneno ya uchochezi kwa nia ya kuchochea washabiki, wanachama na wapenzi wa Yanga dhidi ya vyombo vinavyosimamia mpira wa miguu nchini. Vile vile barua inasema hivi: uamuzi wa kamati umetolewa kwa kuzingatia kifungu cha 73 mstari wa 4 cha kanuni za maadili ya TFF toleo la mwaka 2013. Mwakalebela alilalamikiwa kuwa Februari 19 mwaka huu aliitisha mkutano na waandishi wa habari na kudai kuwa TFF, bodi ya ligi kuu TPLB na kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi zina hujumu timu ya Yanga, madai ambayo alishindwa kuthibitisha mbele ya kamati. Katika shtaka la pili, Mwakalebela alilalamikiwa kwa kutoa taarifa za uongo ambapo Oktoba 1, 2020 aliitisha mkutano na kudai kuwa anao mkataba kati ya mchezaji Bernard Morrison na klabu ya Simba na kuonyesha kwa waandishi wa habari huku akijua ni uongo na kitendo hicho ni kinyume na sheria. Kamati imemtia hatiani katika shtaka hilo na kumpa onyo la kutenda kosa hilo kwa muda wa miaka 5. Pia imemtoza faini ya shilingi milioni 2. Adhabu hizo ni kwa mujibu wa kifungu cha 6 mstari wa kwanza B na 6 mstari wa kwanza C cha kanuni za maadili za TFF toleo la mwaka 2013. Taarifa hii imeweza kutolewa na ofisa habari mawasiliano TFF Aprili 2, 2021, Kliboni Mario Ndimbo. Kwa hiyo hii ndiyo hukumu ya aliyekuwa makamu mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga Fredrick Mwakalebela, ambapo kwa upande wake ameweza kupigwa faini ya shilingi milioni 5, bila kusahau ameweza kufungiwa kuto kujihusisha na shughuli za mpira ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania kwa muda wa miaka 5. Dondosha maoni yako kwa upande wako, unaongelea vipi hukumu hii? Je, TFF kutokana na kumpa adhabu hiyo Mwakalebela, je, wamefanya fair ama wamezingua kutokana na makosa ambayo ameyafanya Fredrick Mwakalebela? Dondosha maoni yako. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.